Iliyopita nilikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja wa kanisa hili hili, ni mgeni tu, nikamwambia nimeonyeshwa nahubiri kwenye mkutano mkubwa sana. Akaniambia mimi nitakuwa nakushikia begi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huo mimi sijui kilichokuwa kinaendelea. Mimi nilikuwa ni mshirika muumini tu, lakini kila nikilala naona makutano makubwa, naona viwete wanatembea, naona vipofu wanafunguliwa.
Yes. Ndio.
Nikiamka nipo kwenye chumba kidogo tu chenye kitanda na stuli tatu. Lakini yule mtu akasema, mimi yakitimia hayo nitakubebea begi lako. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho Bwana lazima akuonyeshe mwanzo kabla ya mwisho.
Yes.
Je, unaelekea wapi wakati huu? Una ramani ya maisha yako? Au unatembea tu kumekucha kumekutwa? Lazima Roho Bwana akufunulie ramani ya maisha yako.
Amen.
Akuonyeshe hatima yako.
Yes.
Uichuchumalie. Bwana atukuzwe.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Hallelujah.
Yes.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari kuanzia wa 26, Biblia inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mtashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami. Bwana apewe sifa.
Yes, amen.
Roho wa Bwana akiwa ndani ya mtu ni msaidizi. Ananisaidia, anakusaidia, anatusaidia.
Ndio.
Tunafika mahali ambapo kwenye kusudi la Mungu ambapo Mungu ametukusudia. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16, Biblia inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Roho Bwana ukushuhudia, unishuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Ndio.
Kuna mahali tunaelekea. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema hata tukiteswa pamoja naye, lakini kuna kuinuliwa pamoja naye.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hauna uwezo wa kumtesa Roho wa Bwana. Kinyume chake Biblia inasema wanaomkufuru Roho wa Bwana dhambi yao haitasamehewa katika ulimwengu huu na ulimwengu ule ujao.
Ndio.
Hata nikikuombea siwezi kutangua maneno ya Bwana. Anasema wanaomkufuru Roho wa Bwana dhambi yao haitasamehewa katika ulimwengu huu na ule ujao. Jitahidi usimkufuru Roho wa Bwana.
Yes, amina.
Hata wapendwa walokole humkufuru Roho wa Bwana. Huziona kazi za Roho wa Bwana wakazibeza. Wakasema hii sio, huu ni uongo. Kama hilo jambo ni la kimungu na unalipiga vita na unalikanusha, wewe umemkufuru Roho wa Bwana.
Ndio. Ndio. Yes.
Ulimwengu huu hausamehewi na ule ujao. Sio mimi.
Ndio.
Biblia imesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kabisa mtu alikuwa kipofu anaona kabisa, mtu alikuwa hatembei anatembea kabisa. Anasema ujanja ujanja, hiyo si kweli, maigizo.
Watu wa Mungu, ukijaa Roho wa Bwana, maigizo unayajua, Roho wa Bwana unamjua.
Yes. Ndio.
Walio mbele yangu ni watu waliojaa Roho wa Bwana.
Yes. Amen.
Tukifanya maigizo wanajua ndani yao kuna Mungu aliye hai.
Ndio.
Kanisa la Bwana, tusimkufuru Roho wa Bwana.
Yes.
Mchana wa leo ni maombi yangu, Roho wa Bwana akifanya, we shuka, alafu Yesu ainuliwe.
Ndio mama. Amina. Amina.
Wewe shuka, halafu Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Jina hili la Yesu ndilo jina pekee ambalo likitajwa
Jina Yesu.
mizimu ya kwenu inakuwa shaken.
Yes. Jina.
Hili jina likitajwa, ambao ndani yake yuko Roho wa Bwana,
Jina. Yes.
ndio milango iliyofungwa juu yako inakuwa wazi.
Ndio.
Maneno mabaya yaliyotamkwa kwa wazi, kwa siri, hufutwa.
Ndio. Yes.
Ni Roho wa Bwana. Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Sema Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Galatia 5:16 nasema basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Naomba tusimame.
Amina.
Sore bakatama Jesus.
Ndio. Yes.
Tuenende katika Roho,
Ndio Bwana.
Yes.
hatutatimiza tamaa za mwili.
Hallelujah.
Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Yes.
Nani anakuongoza mchana wa leo? Maisha yako unaongozwa na nani?
Yes.
Yale matamshi yako unayoongea ongea ndio tunajua kiongozi wako ni nani.
Ndio mama.
Kimjazacho mtu moyoni ndicho kinamtoka.
Kweli.
Kama umejaa Roho wa Bwana, utaongea maneno ya uzima.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Maana Roho wa Bwana huleta uzima.
Kabisa.
Roho wa Bwana hufufua vitu vilivyokufa.
Ndio.
Yes.
Kama unaongea maneno ya kufisha, unaongozwa na nani? Nani kiongozi wako mchana wa leo? Inua mikono yako juu, funga macho yako.
Hallelujah.
Rabake so mekata.
Yes.
Roho wa Bwana yu juu yangu, maana umenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Roho wa Bwana anasafiri mchana wa leo, anakwenda mpaka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hatima yako.
Yes.
Ndio Bwana.
Vitu gani vimeshika hatima yako? Roho wa Bwana anaingia.
Oh yes.
Ndio Bwana.
Nimesema kama wachawi wanaruka juu na ungo wanasafiri, leo tunaruka kwa Roho wa Bwana.
Yes. Jina la Yesu.
Nasema tunaota mabawa kwa Roho wa Bwana.
Tunaruka
Nasema tunaruka kwa Roho wa Bwana mpaka kwenye hatima yako.
kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Yes.
Vitu gani vimekushikilia?
Leo.
Vitu gani vimekugandamiza?
Yes.
Vitu gani vimekufa?
Ndio.
Roho wa Bwana anatembea mchana wa leo.
Ndio Bwana.
Yes.
Roho wa Bwana hutembea mchana wa leo.
Yes.
Anaangalia vitu gani vimekwama. Anasafiri mpaka kwenye nyota yako.
Yes.
Nyota yako imezibwa, nyota yako imeharibiwa, nyota yako imezikwa.
Ndio.
Mchana wa leo kwa upako wa Roho wa Bwana, nyota yako inasafishika tena, nyota yako inaangaza
Yesu. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
tena, nyota yako inaangaza tena,
Inaangaza.
Kwa jina la Yesu.
Inaangaza.
nyota yako inaangaza tena,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
nyota yako inaangaza tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Walipokufukia, Roho wa Bwana anakufukua leo.
Leo tayari tunafukuliwa.
Roho wa Bwana anakufukua leo. Roho wa Bwana anakufukua leo.
Unafunguliwa.
Lashinda.
Nione watu ambao wako tayari,
Tayari, tayari, tayari.
Oh.
watu ambao wako tayari
Leo.
Ay.
kufukuliwa na Roho wa Bwana.
Leo tayari anafukua
Ay.
Power inafukuliwa, heshima inafukuliwa,
Roho wa Bwana tayari. Yesu inainuka.
Inafunguliwa.
fedha na dhahabu inafukuliwa,
Hiyo ndio Yesu.
Inafunguliwa, inafunguliwa.
inafukuliwa, inafukuliwa.
Kwa jina la Yesu vinafukuliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu
Sioni watu ambao wako
Oh yes.
tayari.
tayari, sioni watu ambao
Nione watu tayari,
Ay.
wako tayari.
tayari. Jina la Yesu
Fukua, fukua, fukua.
Acha tamaa wewe,
tayari, tayari
Fukua, fukua, fukua.
kataa wewe, kataa
vinafukuliwa kwa jina la
Pambana, pambana, pambana.
wewe, kataa
Yesu.
Pambana, pambana,
Mchana wa
wewe,
pambana.
leo,
kataa wewe,
Fukua, fukua, fukua.
leo, leo, leo nasema tayari
kataa wewe, kataa wewe,
Baba, ya baba.
inafukuliwa.
Akata
kwa jina la Yesu,
Nasema nakataa
ya baba, baba, sekete ya.
kwa jina la Yesu, kwa
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Nasema tayari
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
rapakata
kwa jina la Yesu,
Fukua, fukua.
kwa jina la Yesu
kwa jina la Yesu.
Fukua, fukua.
vinafukuliwa.
Fukua, fukua.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa
Hiyo tayari.
Ndio, ndio, ndio.
Roho wa
Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa
Ndio,
Bwana
Bwana, Roho wa
ndio, ndio, ndio.
hiyo tayari,
Bwana, Roho wa Bwana,
Ndio, ndio, ndio,
tayari,
Roho wa Bwana, Roho
ndio.
tayari
wa Bwana, Roho wa
Fukua, fukua,
kwa jina la
Bwana, Roho wa
fukua.
Yesu
Bwana, Roho wa Bwana
Kwa jina la Yesu.
inafukuliwa kwa
anafufua vitu.
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu tayari.
Rabasekata, rekarobo,
Tunafukua, tunafukua,
Yes, tayari
rasakata,
tunafukua.
kwa jina la Yesu
rebekete,
Karababo, makata,
linafukuliwa kwa jina la Yesu.
sakorebakata, rekarabaka,
makataya, makataya,
Rapakatapa
resokotama,
makataya,
zindamaka
rabakeseko,
rikababo,
ribosakapa
remakataba.
makatarabo,
Roho wa
rapakatapa
makatarabo,
Bwana,
yasakapakata kwa jina la
makatarabebe,
asante
Yesu
rikataya.
kwa ajili ya mwanamke.
inafukuliwa jina la Yesu.
Erebos.
Yes,
Sema, enendeni kwa Roho.
ndio.
Kamwe, yani maneno mengine, katu hamtatimiza
Yes.
tamaa za mwili.
Ndio Bwana.
Mwili hushindana na roho. Mwili umetoka mavumbini.
Yes.
Ndio maana ukizikwa unaambiwa wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Roho hurudi kwa Baba aliyeumba. Wewe ulikuwepo kabla haujazaliwa.
Kweli.
Yes.
Kabla hujazaliwa kule Mpanda, wewe ulikuwepo. Wewe ni roho.
Hallelujah.
Mwili wako ni container.
Oh yes.
Ndio.
Umebeba roho ya Bwana.
Yes.
Mwili wako ni jengo linabeba roho wa Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio.
Sasa huu mwili huu una mambo yake unataka.
Hallelujah.
Unataka soda, unataka juisi, unataka maji. Roho ina vitu inataka. Kwa maana roho kuna mahali imetoka.
Kweli.
Yes.
Roho imetoka kwa Baba.
Ndio.
Ndio.
Inataka yafanye makusudi na mapenzi ya Baba. Ili siku moja mwili ukilala mavumbini, roho ikamuone Baba.
Ndio. Yes.
Kuna watu katikati yetu, kuna ushindani mkubwa sana. Roho inazidiwa na mwili. Unayafanya makusudi na mapenzi ya mwili. Ushauri wangu mchana wa leo, yafanye
Yes.
Oh yes.
makusudi na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Afu Roho Mtakatifu atakufunulia hazina za sirini za gizani zilizofichwa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.